Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha ala mauha maa arrajul ashbaha alwaladu akhwalahu, ikitokea manii ya mwanamke yakakaa juu ya manii ya mwanamume, mtoto atakayezaliwa atafanana na watu wa upande wa umamani. Wa idha ala mau rajul maaha ashbaha amamahu, na ikiwa manii ya mwanamume yatakaa juu ya manii ya mwanamke, watoto watakaozaliwa au mtoto atakayezaliwa atafanana na watu wa upande wa ubabani. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha kuhusu sayansi ya kuzaliwa kwa watoto. Endapo baba na mama wamekutana, maji ya mama yakakaa juu ya maji ya baba wakati wa kuzaliwa kwa mtoto, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa na sura zinazofanana na upande wa watu wa mama. Na ikiwa itakuwa maji ya baba yamekaa juu ya maji ya mama, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa na kufanana kwa upande wa baba. Hii ni kututengeneza sisi tusije tukatengeneza dhana mbaya juu ya wake zetu, kwa sababu uwezekano wa kufanana mtoto na upande wa ubabani au mamani, yote mawili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuwekea wazi kwamba yanawezekana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe watoto wema waliofanana na sisi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.